Na nyote mmeona hivi karibuni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amelipa eneo hili kipaumbele kikubwa sana, eneo la utalii. Kwa watu wanaofahamu filamu zile za Royal Tour ni miongoni mwa documentaries za hali za viwango vya juu duniani. Kwa yeye kukubali kufanya hiyo filamu pamoja na watu wa Royal Tour ambao zitaanza kuonyeshwa mwakani katika makundi mbalimbali Marekani na baadaye duniani, idadi ya watalii itaongezeka. Mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuchukua hatua hiyo ambayo itaisaidia sekta ya utalii kukua. Lakini ili utalii ukue ni lazima maeneo yote haya tuyatunze. Na watu wengi tunapozungumzia utalii, utalii sio wanyama tu. Utalii ni pamoja na mandhari. Na nilikuwa namuuliza mshereheshaji wetu hapa Bwana Mkude, yeye anatoka hapa Morogoro hapa. Na huyu Mkude kwa kiasi kikubwa anaweza kuwa anatoka Mgeta na sio Matombo. Mgeta. Mgeta ni hapa hapa. Mlima huu upande huu, Matombo ni huku. Anatoka hapa hapa Mgeta hapa. Na huu mlima sisi tukikuwa Morogoro, tukiwa watoto wadogo, ilikuwa mlima saizi ungeona maji yanatiririka. Na hii mito yote ya Morogoro ilikuwa haikosi maji. Na mke wangu Dr. Amina, yeye mtaa wao ni mtaa wa Mlapakolo chini hapo. Walikuwa wanakuja hapa kuchuma matunda na maji yanatiririka. Sasa leo mandhari hii nzuri ya Morogoro tuko hapa tunaona jinsi gani tukiharibu mazingira. Hapa mito hii ya Morogoro ilikuwa huvuki kwa mguu. Hapa katikati ya mji hapa unapokwenda Mzinga pale, ilikuwa mto huu huvuki kwa mguu. Kwa nyinyi mna jukumu kubwa sana. Jukumu kubwa sana. Mnashughulika na makosa. Wako watu wa kawaida ambao wana njaa wanataka kujikimu, lakini kundi kubwa la watu mnaopambana nao watu wakubwa. Biashara ya mbao hii hardwood ni biashara kubwa sana duniani. Na bahati mbaya kwa miaka mingi Waafrika tumejiruhusu kukata magogo yetu ya miti, kuyapeleka nje, halafu kuletewa furniture za vumbi. Hili ni vumbi la mbao iliyotoka hapa. Kitu kingine niwie radhi, natumia lugha isiyofaa. Hiki ndio kiwango cha ujinga wetu. Wamechukua mti mzuri, wametengeneza furniture, wameuza Ulaya na Asia, sisi wameturudishia vumbi, na vumbi hili tumelinunua kwa gharama kubwa sana. Na leo niko hapa mbele nimesimama kwenye hili vumbi natoa hotuba. Kwa hiyo mna jukumu kubwa sana sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, mkiwa wasimamizi wa haki jinai nchini. Kama ninavyosema, mna wajibu wa kuhakikisha upelelezi wa makosa ya jinai kuhusiana na misitu na wanyamapori unaratibiwa vizuri, na mafunzo hayo ni moja. Pia mna jukumu la kuhakikisha watuhumiwa wanafikishwa mahakamani na mashtaka yanaendeshwa kwa ufanisi mkubwa ili kutokomeza ujangili, kulinda rasilimali zetu na kuikuza sekta ya utalii na uhifadhi nchini. Ninafurahi kuona mafunzo haya ninayofungua leo yamejumuisha wadau wote muhimu katika mfumo wa upelelezi na uendeshaji wa makosa ya jinai yahusuyo misitu na wanyamapori. Hivyo sina shaka kwamba mafunzo haya yatakuwa chachu ya mabadiliko na mafanikio makubwa.